Wanafunzi wawili wa darasa la 4 na 5 katika shule ya msingi Ng'aida kata ya Kisaki mkoani Singida wamefariki dunia wakati wakiogelea kwenye dimbwi la maji lililopo karibu na shule yao. Akizungumza wakati wa kuwafariji wafiwa katika eneo la tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Singida Mhandisi Paskas Muragili amewahimiza wazazi na walezi kuwaelekeza watoto wao juu ya hatari ya kuogelea kwenye madimbwi hasa wakati huu wa msimu wa mvua.
Leo wazazi wanajua watoto wamekwenda shuleni, wanatarajia watoto watarudi kutoka shule wawapokee, si ndio? Lakini badala ya kupokea watoto wakiwa hai, unapokea watoto kama fariki. Hili ni jambo zito, na kama mzazi, kama mtu yoyote, linaumiza sana. Poleni sana kwa yote yaliyotokea. Lakini naomba niseme jambo moja kwamba katika kipindi hiki, huu sio msiba wa kwanza namna hii kutokea. Imeanza kutokea sasa mfululizo wa matukio kama haya ya watu kufa maji. Na mara nyingi Singida wakati wa mvua, misiba kama hii ya watu kufa ndani ya maji inakuwa inaongezeka sana. Na sababu kubwa ni kwamba tunakuwa tunayadharau maji ambayo tunakuwa yametuzunguka. Haya maji ukiyaona kama yangekuwa hayajafunguliwa ungeweza kuhisi kwamba ni maji machache mno, lakini kwa kina kilichoko hapa ni kina kirefu sana. Na bahati mbaya zaidi nimeangalia baadhi ya sehemu kuna tope. Kwa hiyo kwa vijana wetu walidhani maji madogo wanaweza kaingia wakaogelea wakatoka, kumbe ni maji mengi. Naombeni sana ndugu zangu, wananchi wote wa Singida, niwaombe sana, kipindi hiki cha mvua tutoe tahadhari kwa vijana wetu, watoto wetu wasisogelee kabisa maji ya madimbwi, wasithubutu kabisa kuoga ndani ya maji. Na kama tulikuwa tuna mazoea wakati wa kiangazi kwenda kuoga kwenye visima au maji ya madimbwi, kipindi hiki cha masika kina kimeongezeka. Naombeni sana tuungane pamoja, tuwakanye watoto wote na vijana wote, tabia ya kuogelea kwenye madimbwi na kwenye maji tuiache. Athari zake ni kubwa, kwa sababu hatuna uhakika wa kina cha maji, hatuna uhakika wa tope loko kule chini, lakini pia hatuna uhakika kama tukaogelea na kutoka salama. Niwaombe sana ndugu zangu, pamoja na msiba huu, lakini tutumie nafasi hii kutoa ujumbe huo. Tukitoka hapa, kila mmoja aeneze ujumbe huu kwa wananchi wote, na nina hakika kwa umoja wetu tukifanya hivyo itawezekana.
Diwani wa kata ya Kisaki Moses Ikaku ameelezea namna tukio lilivyotokea huku akiwashukuru wakazi wa kata hiyo kwa kushiriki katika zoezi la uokozi wa miili ya watoto hao.
Vijana wetu wamekuja wakiwa wana nia ya kuogelea kwa maana ya kuoga kama ilivyo tukutu watoto kama wengine. Haikujulikana kama itatokea hili, lakini ndiyo likatokea kama hili jambo la kutumbukia na kushindwa kutoka. Baada ya kushindwa kutoka, mmoja wa marehemu aliyetumbukia humu ndani alikuwa amekaa nje ya maji, kwa maana sehemu kavu, ambaye ni mdogo wake. Alipokaa akawasubiri watoke hao wenzake waliozama, akaona hawatoki muda mrefu, akatokeza mtoto wa darasa la pili shule ya msingi Kisaki. Ndipo akamtuma, nenda kawaambie Kisaki kwamba kuna watoto wametumbukia humu, akiwemo kaka yake. Ndipo mtoto huyo wa darasa la pili kadogo kabisa kakakimbia kwenda ofisi ya kijiji na kata kutoa taarifa ya kutumbukia kwa wenzao. Ukweli mtoto yule nimemwangalia, ufahamu wake na akili yake ni kubwa mno. Kwenda ofisi ya serikali kutoa taarifa ni jambo ambalo akili ya utu uzima, lakini imetolewa na mtoto mkuu wa wilaya. Vijana wetu wamejitahidi kufungulia maji pamoja na kuzama ndani, wakatuokolea hawa vijana wawili bila shida yeyote. Ukweli ni wapongeze mkuu wa wilaya mbele yako kwa kazi walifanya vijana hawa.
Mzazi wa marehemu Eric Wilson pamoja na kaka wa marehemu Shabani Jumanne wameelezea masikitiko yao kuhusu vifo vya ndugu zao.
Mtoto wangu anaitwa Eric Wilson, ametoka asubuhi kwenda shule, ni wa darasa la 4, anasomea shule ya msingi Ng'aida. Sasa baada ya kutoka, mimi nilikuwa najua kwamba ameenda shule, lakini kumbe huyu mtoto hakuenda shule, labda akatoka pale akaja kuanza kucheza kwenye maji, na hapo katika kucheza kutumbukia na kutoka, akatumbukia, hakufanikiwa kutoka. Lakini baada ya majira ya saa 6 hivi ndio Pata taarifa kwamba bwana, kuna watoto wametumbukia kwenye maji akiwepo mtoto wako ambaye ni nani? Ni Eriki. Kwa kweli nikaondoka, kufika huko kweli nikashuhudia watu wakiwa wanamtoa kwenye maji, basi kumwangalia kweli ni mtoto wangu Eriki. Kwa hiyo nimepokea msiba huo kwa huzuni kweli.
Nilikuwa niko shuleni, tulikuwa ndo tuko parade tunataka kuruhusiwa. Marafiki zangu ndo wakaniambia mdogo wangu amefariki, ndo nikaja kwenye eneo la tukio. Walikuwa wako shuleni, wenyewe wakawa wametoroka kwa kifupi tu, ndo wakaja kuogelea. Bahati mbaya ndo hivyo, Mungu ameshawachukua.
Kutoka mkoani Singida, mimi ni Ferdinand Irunde na hii ni Wasafi News.